Okay, bwana, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na habari zote za kimichezo. E bwana, kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na michuano mikubwa ya klabu bingwa Afrika kukosa VAR ama assistant referee, ambapo tumeshuhudia matukio mengi yamekuwa yakitokea ambapo marefa wamekuwa wakiyavunia ama wasipoyaona inakuwa inazua mtafaruku. E bwana, miongoni mwa matukio mbalimbali ambayo yanazua gumzo ni baadhi ya magoli yanayofungwa katika michuano hii, na kuna baadhi ya magoli ambayo yanatokana na offside, lakini pia mengine yanafungwa yakiwa kinyume na sheria ama taratibu za soka, lakini kutokana na kutokuwepo na VAR kunakuwa kuna mushkeli kidogo. Bwana, mechi ya mwisho ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers tuliweza kushuhudia Simba Sports Club wakiibuka kidedea cha pointi 3 na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers. Goli pekee ambalo liliweza kufungwa na mchezaji Enoch Inonga, beki kisiki wa Simba Sports Club, na goli hilo liliweza kuifanikisha Simba kusogea hatua moja kutoka chini katika kundi C katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Sasa gumzo ama tatizo linakuja kuanza baada ya CAF kulitathmini goli hilo la mchezaji Enoch Inonga, na ambapo linasadikika goli hilo lilikuwa sio goli halali, na goli hilo ni kutokana na Enoch Inonga kuamsha kiatu ama kucheza ama namna ama staili aliyotumia kufunga goli hile ilikuwa ni staili hatarishi kwa mchezaji wa Vipers, ambapo refari hakuweza kuiona ama hakuweza kuona rafu ile ambayo iliweza kuchezeka. Kwa hiyo CAF wamesema ndani ya siku 3 watakuwa wameshatoa majibu kuhusiana na goli hilo, na watu wengi wakiwa wanajiuliza kwamba endapo goli hilo litakuwa na mushkili ama litakataliwa itakuwaje? Huenda Simba Sports Club wakanyang'anywa pointi hizo 3 ama itakuwaje? Labda watapewa pointi moja moja ama pointi hizo zitahamishiwa kwa Vipers. Ni yapi maoni yako tukiendelea kusubiria majibu kutoka kwa CAF? Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutusaidia na wewe kuchangia mada hii. Lakini pia nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu. Kama bado utakuwa huja subscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out.